Bro, inakuwaje? Kaka, mi bwana leo sija ofisini kwa sababu kuna mambo yananiumiza sana kichwa. Unajua umeniruhusu nije hapa kujifunza kuchora na sitoi gharama aina yoyote. Hii ni nafuu sana kwangu, lakini inanijia changamoto nyingi sana hasa huko mtaani kwangu. Changamoto hiyo inakuja sana sana kwa marafiki zangu. Wananiambia kwamba napoteza tu muda hapa, najifunza kuchora, nafanya sanaa, sipati pesa, maisha yangu hayaendi kupitia sanaa. Hiyo inanijia ugumu sana kwangu. Na wananiuliza niwaambie tajiri mkubwa duniani ambaye anapata pesa zake kupitia sanaa ya uchoraji, niwatajie. Na ukiangalia ni kweli hakuna tajiri ambaye anamiliki pesa nyingi kupitia sanaa yake ya uchoraji. Na hicho ndio kitu kinachoniumiza sana akili. Mi bro, naona tu niachane na hii kazi ya sanaa. Yaani bora tu niangalie mambo mengine ya kufanya, kwa sababu naona napoteza tu muda tu hapa. Naomba tu niruhusu nifanye mambo mengine kaka.
Katika maisha kuna watu watakukimbia, kuna watu watakudharau, lakini kumbuka Mungu aliwapa kobe na farasi nafasi ya kuingia katika safina ya Nuhu kabla gharika, ingawa mwendo ulikuwa ni wa tofauti. Hivyo basi, safari yako inaweza kuwa mbaya na ngumu, lakini Mungu atakufikisha hatima yako salama. Ngoja nikupe funzo la Yusufu, pengine unaweza kujifunza kupitia yeye. Yakobo alimuona Yusufu kama kijana mzuri. Kaka zake 10 walimuona Yusufu kama kijana mwenye ndoto isiyoweza kutimia. Wasafiri walimuona Yusufu kama mtumwa tu. Potifa alimuona Yusufu kama mtumwa mwema. Mke wa Potifa alimuona Yusufu kama handsome boy wa kulala naye. Wafungwa walimuona Yusufu kama mfungwa mwenzao. Kila mtu alimuona tofauti, lakini Mungu alimuona Yusufu kama waziri mkuu ajaye. Usiumizwe na watu wanakuonaje, jali vile Mungu anavyokuona. Unaweza mdharau mfanyakazi wako wa ndani, kumbe kesho akawa mwajiri wa watoto wako. Mfanyakazi wa kesho anaweza kuwa rais. Kwa kuwa uko juu haimaanishi waliokuwa chini hawawezi kufika juu. Da, binadamu sisi. Nikikumbuka Mungu alivyomuona Daudi na Esther kutoka kusikojulikana na kuwafanya watu wakuu, inanifanya nimheshimu kila mtu. Na haijalishi watu watakuonaje, muhimu ni wewe na Mungu anakuonaje. Definition ya watu kwako sio definition sahihi. Mungu anajua utakuwa nani. Leo unaweza kuwa chini, kesho utakuwa juu. Leo unaweza kudharauliwa, kesho ukaheshimika. Usipoteze kujiamini. Jiamini na amini Mungu anakuwazia makuu na utakuwa tu. Katika dunia hii kuna watu watataka kukuona kila wakati ukirudi nyuma au uko hapo hapo. Hawatatamani wakuone ukiendelea kwa chochote kile, na ikibidi watafanya lolote ili upotee kabisa au uwe na dhiki. Lakini niamini mimi, kama Mungu yuko upande wako, hata kama watafanikiwa kukurudisha nyuma, siku ukiibuka utaibuka katika uso unaong'aa zaidi ya ule wa mwanzo. Waliotamani uonekane una dhiki kila siku watatamani wakae mbali na wewe, maana uwepo wako utakuwa unawaumiza sana. Mwanzo nilikwambia kuhusu kisa cha Yusufu. Sasa ngoja nikwambie kuhusu kisa cha Yakobo. Pamoja na shetani kutamani kuona Ayubu anapotea kabisa, lakini Ayubu alipoibuka alipata mara mbili zaidi alivyokuwa navyo mwanzo. Na hii ndiyo ahadi ya Mungu kwetu, hasa ukimtegemea, huku tukiendelea kuweka juhudi katika kile tunachokitaka. Wala usikate tamaa na wala usiumbishwe na maneno ya watu. Pambana, pigania maisha yako. Wanaokudharau leo, kesho atakuja kukusalimia kwa heshima.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.